Wakati bodi ya Ligi Kuu ikitangaza Agosti 23 mwaka 2019 kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, mechi ya mzunguko wa kwanza baina ya Simba na Yanga imepangwa kuchezwa Januari 4 mwakani, pamoja na kutangazwa Januari 4, 2020 kuchezwa kwa mechi hiyo, wakati huo ambao mashindano ya Kombe la Mapinduzi hufanyika Zanzibar na Simba na Yanga ni washiriki wakubwa wa michuano hiyo. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kuwa upangaji wa ratiba hiyo umezingatia kalenda mashindano ya kimataifa, jiografia pamoja na umiliki wa viwanja.
Ligi Kuu ya Tanzania tumepanga ianze Agosti 23. Lakini kama kawaida kabla ligi haijaanza itatanguliwa na mechi ya Ngao ya Jamii kwa maana ya Community Shield, na tunatarajia kumaliza ligi mwakani mwezi wa 5 tarehe 24 ndio tutacheza raundi ya 38. Kwa hiyo ratiba yetu imeangalia masuala mbalimbali. Ya kwanza ni mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Tumeangalia zile official dates au kalenda za international friendly za FIFA. Tumekwenda tumeangalia vile vile AFCON qualifiers ambazo zitaanza Oktoba kwa ajili ya 2021. Lakini vile vile tumeangalia Azam Sports Federation Cup kwa maana ya timu za Premier League zitaingia kipindi gani. Lakini vile vile tumeangalia CECAFA Senior Challenge Cup, tumepata ratiba ya CECAFA kwamba mashindano yatafanyika lini, na tumeconsider vile vile mashindano ya kwa sababu ya ratiba yetu ilivyo na mechi zilivyo nyingi, kwamba tumeconsider mashindano ya Mapinduzi Cup kwa maana ya zile timu ambazo hazitakwenda kwenye Mapinduzi Cup mechi zao zitapewa tarehe nyingine. Ndio maana ukiangalia ratiba zitaonyesha TBA. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tumeangalia kwa upande wa kalenda, lakini masuala mengine ambayo tumeyazingatia ni movement ya timu. Of course tunajua ligi ya timu 20, safari ni nyingi, Tanzania ni pana, kwa hiyo tumetoa uwiano wa kuangalia timu ikienda upande mmoja ikipata mechi chache ziwe mbili, kusudi ikirudi na kwenda upande mwingine. Kwa kuangalia of course kimsingi hoja ilikuwepo ni kwamba resources kuzipunguzia timu gharama za uendeshaji kwa maana ya kusafiri na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nao tumeliangalia kwa upande huo, lakini vile vile tumejitahidi sana ku minimize mechi za Dar es Salaam. Tutaona fixture iliyopita ilikuwa inaonyesha timu moja labda inacheza mechi 10 au 9 Dar es Salaam, ingawa fact bado ni ile ile kwamba timu inaweza ikawa iko Dar es Salaam lakini inacheza kama away team kutokana na Dar es Salaam na Pwani kuwa na timu vile vile za Premier League. Kwa hiyo utaona fixture ikisoma labda JKT Tanzania na Simba, kwa sababu washabiki wengi wanaiangalia Simba na Yanga, watahesabu Simba inacheza Dar es Salaam, lakini ukweli ni kwamba JKT nayo ni timu ya Dar es Salaam.
Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi Agosti 23 kwa mechi baina ya JKT Tanzania itakayokuwa nyumbani kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini kabla kutakuwa na mechi ya Ngao ya Jamii baina ya Simba na Azam FC ambayo itachezwa Agosti 17. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe. Kama umesubscribe, usisahau kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ambako tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.